Waziri wa madini Dotto Biteko ametoa onyo kwa wamiliki wa viwanda vya kuchenjua madini ya dhahabu maarufu kama Elution Plant mkoani Shinyanga kuacha tabia ya wizi unaoendelea kwa kuficha udongo unaodhaniwa kuwa na dhahabu katika mashimo ya majitaka. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anayo taarifa zaidi.
Waziri wa madini Dotto Biteko ametoa onyo hilo wakati akikagua shehena ya udongo wenye dhahabu uliokamatwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Shinyanga katika baadhi ya viwanda vya kuchenjulia dhahabu Elution Plant, ukiwa umefichwa katika mashimo ya maji taka kwa lengo la kuwaibia wachimbaji wadogo na kukwepa kodi ya serikali.
Wizi wanaofanya tunaujua. Umeona pale ndani wanaingiza carbon kwenye yale mashimo yenye taka. Unaweza ukadhani ni taka, lakini mle ndani ni carbon inaingia, na wanakuwa wameweka steel wire kwa ajili ya kulichi upya na kupata dhahabu. Na kama wanadhani hawawezi kufanya biashara kwa uaminifu, watafute shughuli nyingine wafanye. Si lazima kila mtu awe na elution plant. Unaweza ukaanzisha bucha ya nyama ukachinja, utapata pesa. Unaweza ukaanzisha biashara ya matikiti maji, bado utapata pesa na utaendesha familia yako. Tunataka watu watakaofanya biashara ya madini wawe waaminifu.
Nao baadhi ya watendakazi wa viwanda vilivyokamatwa wamedai kuwa hawajui kinachoendelea na viongozi wao wakaahidi mbele ya waziri kutekeleza agizo za serikali, huku naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo akidai kuwa baadhi ya viwanda vilivyokamatwa vimekamatwa zaidi ya mara tatu.
Maagizo ya serikali yote nayapokea vizuri na tutajitahidi kufuatilia na kurekebisha mapungufu pale ambapo kulikuwa na mapungufu, basi lazima tukae chini kama kampuni na kutengeneza strategies nzuri kuhakikisha kwamba hakuna kingine kinatokea.
Issue ya mzani, kuna issue ya under declaration. Ulikuwa unaandika imepatikana kilo 100, kilo 1, mnaandika labda nusu kilo kuepa kodi. Hii tena kosa lingine limepatikana mara ya tatu.
Acha hiyo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack amedai kuwa kazi ya kamati ya ulinzi na usalama ni kuhakikisha usalama unakuwepo uraiani na mahala pa kazi, ambapo amewaomba wawekezaji wakubwa na wadogo kufuata taratibu na miongozo ya serikali juu ya kazi wanazozifanya.
Na ndio maana wakati wote ambapo wanafanya processing kwenye migodi, lakini kwenye elution plants, lazima kuwe na wajumbe wa kamati ya usalama, na wajumbe hao ndio waliotambua, waliobaini kwamba kuna wizi ambao umefanyika kwenye elution plant ile. Kwa hiyo niwaombe sana wawekezaji wetu hawa wafuate taratibu, kwa sababu serikali inaona, ina macho mengi na inasikia.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, naitwa Frank Mshana, ITV.